Za papo kwa papo, Vumbua TV, michezo, habari za wasiki, Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na comment kwa habari zetu na kwa habari zilizotufikia ambazo ni za uhakika kutoka tovuti ya klabu ya Galatasaray ya Uturuki inasema kwamba safari ya John Bocco muda si mrefu inakaribia kuiva kuelekea kukipiga katika timu hiyo, kwani kulikuwa kuna tetesi mwanzo za kwamba John Bocco anaelekea Galatasaray ya Uturuki ili kucheza mpira wa soka la kulipwa. Naam, kocha wa timu hiyo ameweza kuvutiwa na kiwango cha John Bocco Adebayor hasa katika mechi za Simba ilivyofanya vizuri kuelekea kushiriki hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, na John Bocco Adebayor ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuisaidia Simba kufika katika hatua hiyo, lakini pia kubwa moja na kubwa zaidi ni kiwango ambacho alikionyesha katika mechi za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, pale ilipoweza kufuzu kuelekea hatua ya AFCON, yani kombe la mataifa ya Afrika ambalo haijawahi kushiriki kwa miaka karibia 30. Hivyo inasadikika, inasemekana kwamba klabu ya Galatasaray ya Uturuki iko kufanya hatua za mwisho mwisho kumchukua Bocco, na taarifa tulizonazo ambazo ni rasmi ni kwamba wanasubiri tu msimu huu uishe, na kwa sababu kipengele cha mkataba wa Bocco kinaonesha amebakiza ni ana mwaka mmoja tu wa mkataba wake, hivyo wao hawaoni shida kutumia kuvunja kipengele cha mkataba huo na kumchukua John Bocco rasmi awe mchezaji wa Galatasaray ya Uturuki ambayo imeweza kuchukua vikombe vingi, kwani timu hiyo inakaa katika jiji la Istanbul Uturuki, na imeweza ndio timu inayoongoza kwa kuwa na vikombe vingi katika nchi hiyo. Pia wachezaji wakongwe kama akina Roberto Van Persie wamepitia katika timu hiyo, hivyo John Bocco Adebayor atakuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wanaweza kuivusha timu hiyo iweze kufanya mazuri katika UEFA na michuano mingine duniani. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Za papo kwa papo, Vumbua TV, michezo, habari za wasiki, Vumbua TV.